Kama kawaida tunaendelea na darasa yetu huru zaidi na zaidi. Umeuona huu mti unaitwa mchekacheka. Naomba tusikilizane vizuri. Huu mti unaitwa mchekacheka, lakini nataka niweze nikupe faida. Kameramani, ngoja niwaoneshe vizuri. Huu ni mchekacheka, nataka nikupe faida ya mchekacheka huu. Faida kubwa mojawapo mchekacheka huu, naomba unisikilize vizuri. Huu unaweza ukaongea jambo lolote kwa mtu yoyote unamhitaji kutumia huu mchekacheka ambao kila mganga anautangaza na anauposti, lakini wanashindwa kujua unahitajika upate mchekacheka ulioota sehemu gani. Na kila dawa ina sehemu yake ya kuota, ndio uchukue, sio uchukue ovyo ovyo tu. Nisikilize, nenda katika makaburi. Ukiona mchekacheka umeota katika kaburi, nisikilize. Ukiona mchekacheka umeota katika kaburi, nenda katika kaburi, kachimbe mzizi wake. Lakini angalia, chukua mzizi ambayo uliorodhea kichwani kwa lile la kaburi, kwenye kichwa cha lile kaburi, nenda kachimbe huku ukiwa unanuia, unajitaja jina lako, mimi fulani bin fulani, na uchukua huu mchekacheka hapa katika kaburi. Basi kama huyu mwanadamu alikuwa alozikwa hapa, alikuwa anaishi, alikuwa anapumua, alikuwa anatembea, alikuwa anafukuta, alikuwa anapiga hatua, alikuwa anaona, alikuwa anasikia, alikuwa na kauli. Lakini leo aoni, atembei, asikii, hana kauli, apigi hatua, haendi para popote, afanyi popote, afanyi vyovyote. Sasa nachukua mzizi huu, ninataka kwa yoyote nitakwenda kumnuia, basi asije kuwa na kauli yoyote kwangu mimi. Nataka nisikilizwe haja zangu mimi tu. Chukua mzizi wake ukate kidogo. Ukishachukua tayari, ukiwa umevaa kitambaa cheusi chini, kisha baada na hapo, nenda weka chini ya ulimi, nuia, mimi fulani bin fulani naenda kumwomba hela ama kumkopa hela fulani bin fulani, nataka siwe na kauli yoyote. Mimi fulani bin fulani leo naenda kuongea na mpenzi wangu, nataka nisikize haja zangu zote, asije kuwa na kauli yoyote kama yule marehemu. Hakikisha usije ukameza mate yake, kisha ongea naye, eza mpigie simu ama nenda kakutana naye, nenda kamwambie shida zako zote. Wallahi wa billahi, kama hajakutekelezea, mimi sio Daktari Umande. Huu ni mchekacheka. Waganga wengi wanaotangaza, lakini wanashindwa kujua, je, ni mchekacheka wa aina gani na wa sehemu gani? Sio popote. Sawa, ni dawa, unaweza ukatumia katika vitu vingi, lakini ukiupata wa makaburini, wallahi wa billahi utakuja kunikumbuka. Fanya hii dawa, chukua kizizi chake. Ukija kusikia ana kizizi, si chengine cha huu mchekacheka. Ukitaka maelekezo zaidi ni follow, nitakufollow baki ama chukua namba zangu za WhatsApp zipo kwa bio hapo, inshallah.